Mm.
Umeponaje ini?
Mm. Mm.
Unaona homa ya ini.
Mm.
Nikamwambia ni dawa. Dawa gani umetumia wakati hutakiwi kufanyaje?
Mm.
Kuacha nani dawa. Dawa inayoponyesha ini ni nini? Ni hizi zile wanasema ARV. Wakapima kule, mara ya kwanza nilipima nikakuta ni positive kwenye ini. Nilivyoenda kupima nikakuta negative. Wakaniita, umetumia dawa gani? Nikamwambia ni hamna dawa nilotumia, ni matunda, mboga za majani na kupumzika vizuri. Wakaliacha. Baada ya hapo wakanipima figo. Wakaniambia huyo dokta ambaye ananishughulikia mimi, mimi nilimwambia kabisa, ni family friend. Nikamwambia mimi niko kwenye tiba ya TR Msigwa kabisa. Akaniambia hebu hizo dawa nizione. Nikampa. Nilivyompa akasoma ule unga, akasoma ile nini, akaniambia hii ni tiba lishe. Of course akampigia na mtoto wake. Akamwambia bana, kuna kitu hapa sasa, sijui kama mtoto wake naye ni mgonjwa ama ni nini ama na changamoto gani. Akaniambia nimekutana na mtu hapa ambaye mimi ni mteja wangu, asiye amepata tiba mbadala. Nilivyoenda kupima akaniambia niache hizo dawa za kwako, umeshanielewa, kwa sababu kuna figo, kuna vitu vinaonekana vinatakiwa kuwa normal, kuna kitu fulani kimepanda kinaonekana sasa dawa za ARV na dawa za hii za kwako hazijakubaliana, kitu ambacho mimi situmie ARV. Umeshanielewa? Nikawa nimeacha, lakini mkojo napata wa kawaida. Maana akaniuliza maswali, je, ukikojoa mkojo unatoa harufu? Nikamwambia hapana. Unatoa shanga pembeni? Nikamwambia hapana. Una rangi gani? Nikamwambia mweupe. Ukibadilika labda sio, labda nimekuwa mvivu wa kunywa maji, lakini maji nakunywa. Wakawa wameishia. Sasa leo ndo nimeenda nakuta wamejaza hivyo vitu walivyovijaza, maana mi majibu hawajanipa. Nimekuta na wananiambia kwamba wameshaniingiza darasani, wamenifundisha, wamenipa somo, napitia changamoto gani, kwa nini zimepanda juu. Sasa hilo darasa mmenipa lini mimi ya hizi changamoto? Umenielewa? Yaani wamejaza kabisa, wamejaza, wamejaza mpaka wenyewe sasa wanaitana huyu. Yaani inaonekana mimi nimeshaingia darasani mara mbili, niwaelezee kwa nini nilikuwa wameniwekea mpaka kinani cha dangerous chekundu, maana kuna cha chekundu, kijani na bluu. Kwamba chekundu walikuwa wameshanitoa kwenye system, wanataka kunipeleka kwenye mafaili ambayo aidha watu wamekufa ama wahudhurii. Umenielewa? Pale wakaanza kugombana wenyewe, mmempigia simu cha bluu ni na huzuria vizuri, cha kijani ni kwamba vijidudu havionekani. Nikamwambia mimi nipo kwa pale, nimewacha wao wanagombana
Wao kwa wao.
Wao kwa wao. Dokta mkuu ambaye aliniambia kwamba niache tiba zako niendelee na yeye ARV. Nikamwambia sasa mimi homa ya ini nimeshapona, nastahili kupata chanjo? Nimeponaje? Maana virusi huwa hawaponi. Nenda uje upime mara ya pili, umeshanielewa? Ndio tutakuruhusu ukapate chanjo. Nikaondoka nikaenda hospitali nyingine, nikachanja, nikapima tena, nikakutwa negative. Nikaenda ya tatu, nikakutwa negative. Nikamrudia nikamwambia mimi niko okay, nataka nipige chanjo. Basi ukienda pale Mnazi Mmoja au Muhimbili, wewe nenda kama mtu ambaye hujawahi kuumwa. Nikamwambia nitamjuaje kwamba mimi naumwa wakati niko wakinipima lazima wanionyeshe mimi niko negative. Kwa hiyo mimi nimemwacha. Kwa hiyo hapa anaambia kwenye kikao sasa, sijui ni kikao leo baada ya kunipima wanajadiliana au ni vipi. Sasa ndio nasubiria matokeo, lakini kunipa faili hawanipi zaidi ya kunisomea na kukuta makaratasi kwamba mimi wameniingiza darasani, wamenipa somo, wamefanya nini, hakuna wanachoniambia.
Okay.
Ehe. Lakini kwa kweli nimefurahi.
Haya, kila la heri, lakini ini kwa mujibu wa takwimu zao wamezitoa bungeni ni milioni 30 Tanzania na asilimia 90 wanasema watu hawaponi. Kwa hiyo mi nafikiri tuagane kwa lugha moja.
Ndio.
Nimekupa muda mrefu zaidi, miaka 2 kutoka leo, miaka 2, kama utashika juisi ya limao,
Saa miaka 2 kutoka leo. Hiyo naenda kuishika, ndo ratiba yangu.
basi mi na wewe tutafutane, tuombeane uzima, tuone kama Mungu atatukutanisha baada ya miaka.
Dokta, mimi sina lolote, lakini lanchi tuishie kidogo. Naona unapenda tende, chochote nichukua nacho, kwa sababu leo nadhani naenda kulala Kwa amani. Hii ni kutoka tu moyoni mwangu, kama utapata kako. Asante. Ila tutakuwa sio kwamba ndio nakukimbia, ila laiti haujui furaha iliyoniingia kwenye nafsi yangu.
Kwa hiyo nikanunue tende.
Naomba upokee
Nikanunue tende.
Tende au korosho, maana naona ndio vitu unavipenda.
Haya bwana.
Lakini sitokuacha na majibu hii naweza nikaibeba.
Piga picha, mimi sina habari nayo. Mimi na wewe tena ni muda wa miaka 2.
Mimi naomba nichukue hii.
Haina neno hiyo, shukrani.
Na amenikusanyia hili.
Ya, mimi mtamalizana na nyie, mimi sina tena.
Sasa hii sijui sasa ni nani, maana ameniambia unapojisikia kujipima
Hayo ni nyie na wao, mimi sihusiki, mimi nimemaliza.
na wao.
Kwa hiyo muda nilokupa ni huo. Kwa hiyo tu asante sana.
Mungu akubariki dokta. Na Mungu akubariki akupe maisha marefu.
Amin.
Nimefurahi sana kwa kweli, hata ielezeki.
Haya, jambo jema, kama una furaha, jambo la kumshukuru Mungu.
Ila pia nitakupigia.